Hewani ni maswali magumu, na tupo na mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Bwana Joseph Nzala Ryata. Mheshimiwa Joseph Nzala Ryata, kwamba tumekuta leo ndo mmefanya baraza, na katika baraza tumeona kwamba kuna mabadiliko ya kamati mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kama tungetaka kuweza kufahamu kamati ambazo zimefanyiwa mabadiliko.
Kwanza tumeona sisi kama manispaa, lakini pia kwa mujibu wa uendeshaji wa kanuni za uendeshaji wa halmashauri, kama kunakuwa na aidha diwani amejiuzulu au diwani amefariki au limetokea tukio lolote, kwa hiyo huwa tunafanya mabadiliko. Lakini sasa tumeona kwa jinsi ambavyo ilivyo na tayari kulikuwa na waheshimiwa madiwani walimuondoa aliyekuwa meya na sasa ni diwani wa kata ya Isakalilo, na nafasi hiyo ninayo mimi sasa kama meya wa manispaa. Kwa hiyo nafasi kwenye kamati ile ya fedha kunakuwa na gepu, na pia kulikuwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Ilala ambaye naye Mheshimiwa Godfrey Mlowe alikuwa amejiuzulu. Kwa kukawa na upungufu wa wajumbe kwenye kamati ya fedha. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekaa na kanuni zinataka pia tuweze kujadili mimi na mkurugenzi na tulete majina hayo kwa waheshimiwa madiwani ili waweze kuya-approve na kuyakubali. Kwa kama ulivyoona pale nilipokuwa kikao, tumepata majina ya waheshimiwa madiwani. Kulikuwa na kamati ya fedha kwa ile nafasi aliyokuwa nayo aliyekuwa diwani wa kata ya Ilala Mheshimiwa Godfrey Mlowe, nafasi hiyo tumeweza kumweka Mheshimiwa Amani Mwamwindi. Na nafasi ile ya kamati ya ukimwi ndio ambayo sasa mimi nilikuwa na meya na nimekuwa meya, kuna kule kuna upungufu, kwa tumeweza kuweka kureplace pale nafasi ameenda diwani wa kata ya Isakalilo Mheshimiwa Alex Kimbe. Kwa ndio ameenda. Kwa ni mabadiliko ambayo tumewafanya, mabadiliko madogo ili sasa tuweze kuleta tija. Unajua mchango wa diwani mmoja mmoja ni mchango mkubwa. Diwani mmoja anaweza katoa hoja au akauliza swali au akaandika taarifa kwenye kamati hiyo ikaleta matokeo chanya kwenye halmashauri yetu. Kwa mfano ikumbukwe Mheshimiwa Amani Mwamwindi, yeye amekuwa meya karibia vipindi vitatu, almost vipindi vitatu, lakini amekuwa vipindi vitatu almost, lakini amekuwa diwani pia kwa muda mrefu ndani ya halmashauri ya manispaa. Ni moja ya madiwani wakongwe kwenye manispaa yetu ya Iringa. Kwa sisi mimi niliamini na sisi madiwani tumeamini kwamba yule mzee kwa mchango wake ambao kwa anao, kwa uzoefu wake na kwa historia ambayo ameitengeneza ndani ya manispaa yetu ya Iringa, basi anafaa pia kuendelea kuchangia ile michango yake badala akabaki mjumbe tu wa kawaida. Kwa hiyo tumeweza kumrudisha.
Sasa labda kanuni zinasemaje za manispaa ya Iringa katika ujazaji wa nafasi hizo, kwamba zinateuliwa, zinapigiwa kura ama inakuwaje?
Kanuni ziko wazi. Tungekuwa tunavunja kamati zote basi ingekuwa na habari ya kwenda kupiga kura. Sasa nafasi ambayo tumeweka pale ni nafasi ya uteuzi ambayo iko kwa mimi mwenyekiti. Sio nafasi ya unajua wajumbe wa kamati ya fedha wako wajumbe ambao wanatokana na kamati zao walikotoka. Yaani mtu ni mwenyekiti wa kamati ya ukimwi anakuwa mjumbe wa kamati ya fedha.
Sasa kwa nini huyu
Mwenyekiti wa kamati ya mazingira anakuwa mjumbe wa kamati ya fedha. Sasa kuna nafasi zile ambazo mheshimiwa diwani anateua. Diwani aliyejiuzua alikuwa mjumbe wa kamati ya fedha kwa nafasi yake ya kuteuliwa. Kwa nilichokifanya na mimi nimeenda kwenye kamati kanuni zile zile nimeteua ile nafasi ambayo ilikuwa ni gap iko pale. Kwa hiyo sijavunja kanuni kwamba labda nimechukua nafasi ambayo mtu alikuwa ni mwenyekiti wa kamati alafu mimi nimeiweka tu, hapana.
sasa hii kamati ya fedha kuweza kumweka Amani Mwamwindi kutoka Chama cha Mapinduzi na kamati ya ukimwi kuweza kumweka aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Iringa, tafsiri yake ni nini? Kwa sababu baraza lililopita kwamba nyie madiwani wa CCM mlikuwa mnasema kwamba mlikuwa mnakomeshwa kwa kuweka katika kamati mbaya mbaya, na leo hii kwamba tunaona kwamba aliyekuwa meya hawekwi kwenye kamati ya fedha na uchumi, anawekwa kwenye kamati ya ukimwi, ambayo pia na nyinyi mlikuwa mnalalamikia kwamba kwa nini nyie anawajaza kwenye kamati za ukimwi asiwajaze kwenye fedha.
Kwanza hakuna kamati ambayo ni mbaya. Hizi kamati zimeundwa kwa mujibu wa kanuni za utendaji wa halmashauri. Kamati zote zinagusa matukio na maisha ya wananchi ambao tunawasimamia. Kwa hakuna kamati ambayo ni mbaya. Lakini sasa unapoteua nafasi, ndio? Unapoteua nafasi unaangalia, hebu angalia seniority. Nimetoa taarifa hapo, nimekueleza hapa kwamba Meya Amani Mwamwindi ukimuona historia yake ni mzoefu. Hata nyewe waandishi wa habari mmefanya matukio toka miaka na miaka. Almost kwa mfano vipindi vitano Mzee Amani Mwamwindi amekuwa diwani. Sasa ukiangalia Kama awamu kama 5 amekuwa diwani, amekuwa kama awamu kama 2 au 3 hivi amekuwa meya wa manispaa. Sasa ukiangalia uzoefu wake wa michango yake ni hivyo. Lakini pia kanuni zinamtaka meya na mkurugenzi wakae wajadiliane. Kwa sisi tumejadiliana, tumeona sasa kwamba huyu Mheshimiwa Amani Mwamwindi kwanza michango yake muda mrefu haijaonekana. Na sasa muda huko hapo, si ndio? Tuone naye chachu zake. Lakini pia mheshimiwa diwani wa Isakalilo naye tuone chachu zake kwenye ile kamati ya ukimwi. Kwa hiyo kamati, hamna kamati mbaya, kamati ya mazingira, kamati tena kamati ya ukimwi ni nzuri kweli, sababu unapambana kuweza kuokoa afya na maisha ya Watanzania. Kwa hiyo inabidi uweke na mchango wake. Kwa hiyo tafsiri sasa.
Pamoja na hivyo
Tafsiri inaweza kuwa, tafsiri za kisiasa ni nyingi sana. Yaani tafsiri za kisiasa mtu anaweza katafsiri kutokana na mapenzi yake ya kisiasa. Lakini sisi tafsiri za halmashauri tumetafsiri kwenye michango ya mtu mmoja mmoja ndani ya kamati ambayo anapewa. Kuliko tungeacha tusingefanya mabadiliko hayo.
Na muda wenyewe huu ni muda wa nani wa mwisho. Vimebaki vikao vingapi ili kuweza kumaliza?
Wazungu wanasema age is nothing but a number. Kwamba kukaa madarakani muda mrefu sio hoja, lakini umeplay namba ipi? Kwa kuna mimi niseme ndugu yangu kaka Francis Godwin, kuna marais ambao walitawala masaa 6 lakini impact zao ziko kidunia. Kuna watu walitawala mwezi mmoja lakini mchango wake ndani ya nchi au sehemu jiografia aliyotawala unakuta ni mchango mkubwa kuliko watu waliotawala miaka 50 mpaka miaka 60. Kwa sasa hizi tunapata sisi hapa tujapata barua kamili kwamba inawezekana kipindi cha madiwani kikaisha tarehe 28 mwezi huu. Bado hajapata barua, hatujui. Lakini tuna vikao kama vitatu vinne hapo katikati na baraza moja lipo. Inawezekana na baraza lingine likawepo la kuaga lipo. Lakini ndani ya hivyo vikao vya kamati ambao tutavifanya kwa huu muda mfupi, mtu anaweza akaweka mchango mkubwa ambao ni chanya na ukabadilisha Iringa kabisa mchango wake.
Sasa
Kwa hiyo sasa ule muda ambao upo wala hatuujaji kwamba hata ingekuwa imebaki kikao kimoja, ile haki ya kumteua mtu kuwa mjumbe wa kikao tunayo, huku tukitegemea mchango wake ndani ya hicho kikao ataufanya. Kwa hiyo inawezekana akaufanya au asiufanye. Sasa huwezi kujua yeye ana hoja gani na ana kitu gani cha msingi cha kuwachangia, sababu yule ni mwakilishi wa wananchi. Na bahati nzuri kama kwenye kamati ya fedha ambaye tumemweka ni mwakilishi wa wananchi ambaye ni mzoefu na uendeshaji wa hizi halmashauri na hata utoaji wake wa michango.
kabla
Kwa madiwani wote sasa, hapo madiwani useme sijui wa Chadema na Chama cha Mapinduzi, madiwani wote umeona pale madiwani wengine nilivyotoa ile hoja ya kumweka kwenye ile kamati, wamepiga meza wote bila kujali chama. Kwa hiyo ile inaonyesha wazi kwamba kumbe wamemisi mchango wa mjumbe ambaye kwa hata mimi mwenyekiti wao na meya wao wa manispaa sikukosea kumweka Mheshimiwa Mwamwindi kuwa mjumbe wa kamati ya fedha.
Sasa unafikiri kwamba tafsiri ya makofi ambayo yameibuka kwenye kikao cha kuweza kuunga mkono hoja ya uteuzi kwamba yanaashiria nini? Kwamba nguvu walizokuwa nazo hao wajumbe wawili walioteuliwa, ama yanaashiria nafasi ambayo wamepewa kwamba kama ni sehemu ya visasi?
Kwenye uendeshaji wa halmashauri kuna njia mbalimbali za kuonyesha wajumbe wamekubali. Huwa wanapiga meza. Unapoleta hoja kwa wajumbe kwamba jamani, haya mabadiliko wajumbe wa baraza la madiwani la manispaa ya Iringa mnakubaliana nayo? Wanapiga meza nga nga nga, manake wamekubaliana nayo kwa pamoja. Kama kungekuwa na hoja mtu ana kwere au ana jambo anaona kama sio sahihi, kwanza asingepiga ile makofi, lakini yeye mwenyewe angenyosha kidole.
Sasa hao wajumbe
Hizo ni taratibu za uendeshaji wa halmashauri. Kwa hiyo tafsiri sasa ya kwako kwamba je, wamefurahi au wameamua tu kwenda hivi? Hapana, hili ni baraza la madiwani, sio mkutano wa hadhara au sio sehemu. Kwa hiyo baraza lina kanuni zake na tamaduni zake za uendeshaji. Kwa hiyo madiwani wanapokubali jambo huwa wanagonga meza. Ndio taratibu za mabaraza yote nchi nzima.
tunataka kuweza kujua kwamba baada ya kuwateua wewe na mkurugenzi, kabla ya kuleta kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya kuweza kuwapitisha, kwamba mliweza kuwasiliana nao walikubali hizo nafasi, lakini pili kwamba tumeona kwamba leo wanatangazwa kuweza kuingizwa kwenye hizo kamati hali wao wenyewe hawakuwepo katika kikao.
Swala la mjumbe kukubaliana kutokukubaliana, atatuandikia kama anaona yeye hawezi kufanya hilo, atatuandikia barua. In fact sasa hilo huwezi kuwa ukitaka kuteua kama mjumbe wa kamati alafu ukaenda kuwasiliana naye, hiyo ni rushwa. Maanake unatafuta jambo fulani ili uweze kupata.
Sasa na kanuni hazisemi hivyo kwamba unapotaka kumteua mjumbe wa kamati, meya wa manispaa, eti uwasiliane naye umwambie kama uko tayari au la. Hiyo hii sio uendeshaji wa halmashauri. Wanaoamua sasa ni wale wajumbe wote kwa pamoja. Wakishaamua wameamua. Wewe kama unaona huwezi kuifanya hiyo hapo, na lazima ujenge sababu za msingi sana, umwandikie barua mkurugenzi na ije kwenye kikao tuseme nafasi hii iteuliwa, mjumbe alikataa, iweze kuwekwa kwa mara. Inawezekana ukafanya hivyo, lakini mimi niseme hawa wajumbe ambao tumewateua mimi nawafahamu wote, wanaipenda halmashauri, wote walikula kiapo cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwatumikia wananchi wote wa Tanzania, lakini wananchi wa manispaa ya Iringa. Kwa hiyo mimi na imani watapokea hizo nafasi zao walizopewa na watatumikia kwa weledi na kwa heshima na kujali kanuni za uendeshaji wa manispaa ya Iringa.
Toka umekalia kiti hichi cha meya, kuna muda kama takriban miezi miwili mitatu, na kwamba kulikuwa na sitofahamu kwamba huyu anasema mimi bado meya, na wewe unasema mimi ndio meya, na tafsiri ya kaimu meya ilikuwa inatawala sana. Labda ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo na wewe kwa sasa, kwamba wengi wanasema kwa nini huyu Ryata anapeperusha bendera ya meya wakati yeye hakuchaguliwa?
Wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa political fumbling kwa kizungu. Kwa Kiswahili kutapatapa kisiasa. Unatapatapa. Kwa hiyo linapotokea jambo, swala la kutapatapa kisiasa ni tamaduni za kisiasa na ni jambo la dunia nzima. Hata chaguzi zingine kubwa zote mnaweza mkafanya uchaguzi kwa haki na uhuru na watu wakapiga wakachagua, lakini ukienda kwenye kutana na Francis Godwin mwanakuhoji mwandishi, mtu mwingine anaweza kuonekana kutokukubaliana kwenye vyombo vya habari. Inawezekana mtu akawa kwenye kikao alikaa kimya, hakutumia hiyo fursa au hakufuata kanuni, lakini akaenda nje akatapa akasema hivyo. Changamoto zipo na changamoto huwa zinatatuliwa. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, huwezi kusema kiongozi ambaye unakosa changamoto, kwa sababu sio kila mtu anakubaliana na jambo ambalo linatokea. Lakini mimi toka nimekuwa meya sasa, muda ule nimepewa ile nafasi ya kuwa meya. Ni kweli kulikuwa na tafsiri tofauti tofauti, mwingine anasema kaimu meya, mwingine anasema naibu meya. Nakumbuka siku moja Francis hapa nikakwambia hapana, wewe sema meya tu bwana Francis, kwa sababu kuna mstahiki meya na naibu meya, si ndio? Hawa wote ni na meya. Sasa meya ameondolewa, kwa hiyo yule aliyekuwa mstahiki meya ameondolewa, sasa amebaki meya. Majukumu ya mimi anapokuwa meya hayupo, ni anakuwa ni majukumu ya meya. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinapungua pale. Sasa kwa sababu ya muda ambao tunao, huwezi leo ukafanya uchaguzi ndani ya siku ngapi? 3 4 hizi. Hiyo moja. Lakini pia na wakati mwingine uchunguzi unakuwa unaendelea kufanyika, uchunguzi mwingine mpaka ule uchunguzi uweze kufanya ni kukamilika. Hizo ni process, ni taratibu. Lakini wananchi wanataka kiongozi ambaye anaishi nao. Wanataka kiongozi ambaye anawajibika. Wanataka kiongozi ambaye anakaa kwenye miguu yao. Wanataka kiongozi ambaye wakimuita anakwenda. Wanataka kiongozi ambaye wakiwa na jambo kama limeshindikana kutatua, anawaambia njia mbadala ya utatuzi wa tatizo hilo ambalo analo. Sasa haya mimi nimekuwa nayafanya nikiwa na meya, lakini naendelea kuyafanya nikiwa meya. Ndio maana unakuta sipati changamoto kubwa za ajabu. Sasa napata changamoto za kutatua, za kufanya shughuli zangu, labda niko na greda, sina mafuta, nahangaikia mafuta, labda greda limeharibika, labda wananchi hao wanahitaji na hao wanahitaji. Kwa hiyo unakuta wananchi wanavutana, wanataka liende huku, wanataka liende huku. Kwa kazi yangu mimi ni kutoa ratiba na kuhakikisha ile linafanya kazi na kulijaza mafuta. Kwa hiyo ndio shughuli ambayo nazifanya. Kwa hiyo utagundua sasa hapo changamoto zile personal, zile personal politics, kwamba mimi nakutana na changamoto gani kwenye kisiasa. Mimi sizipati. Sizipati kwa sababu sio nafasi ya sifanye kitu kipya. Nimefanya majukumu haya nikiwa naibu meya. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kuyaendeleza tu majukumu ambayo nimekuwa nayafanya na kuyaboresha na kuwa mazuri zaidi. Leo umeona madiwani pale wote. Hamna diwani aliyekuja na hoja ya kukataa hata ule uteuzi. Wangeweza kusema hapana, mheshimiwa, tunakataa huo uteuzi, kajipange na mkurugenzi wako. Lakini madiwani wote kwa pamoja, wote wanagonga meza, wote wanakubaliana, wote na hoja zote zimemalizika zote. Hii ni tafsiri kwamba hawa madiwani wote kwa pamoja wameamua kufanya kazi ya wananchi, wameamua kuwatumikia wananchi, wameacha makando makando yanayotengeneza matabaka aidha ya kisiasa au ya kikabila au ya kidini, wameyaweka pembeni yote, wameamua kuitumikia manispaa ya Iringa.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.